Usiongee, kimya kabisa, kimya kabisa. Kwenye ukimya kuna uwepo wa Mungu. Watu wengi hawajui kwenye ukimya kuna uwepo wa Mungu. Ukimya unaleta uwepo wa Mungu. Nyanyua mikono yako yote juu. Kama una kitambaa weka kwenye kiti. Nyanyua mikono yako juu. Yote inua kwa Bwana. Bwana Yesu, hii ni mikono inayoingia patakatifu. Umesema ni nani awezaye kuingia katika mlima wako mtakatifu? Ukasema ni yule aliye na mikono safi. Baba, nanyunyiza damu ya Yesu katika hiyo mikono. Tunanawa na damu ya Yesu. Raba shende rebosaya jenima kasato bolozeshi kibanda jotokosi ya mande riboshata katiro boshete jentikosi ya mande la mahande remosaka, katika jina la Yesu. Amen. Usiongee chochote. Unajua watu ukiambiwa usiombe huelewi. Mungu anataka moyo wako. Usijifanye unanena kwa lugha sana. Kuna saa Roho ananena, kuna saa Mungu anataka moyo wako. Wewe nyanyua mikono yako, peleka moyo kwenye kiti cha enzi. Safirisha moyo kwenye kiti cha enzi. Safirisha moyo kwenye kiti cha enzi bila kuzungumza. Kimya kwenye kiti cha enzi. Utaona nguvu za Mungu zitakavyokutembelea. Safirisha moyo kwenye kiti cha enzi. Yesu Kristo kama handu mioyo yetu. Safirisha moyo. Safirisha moyo wako kwenye kiti cha enzi. Wacha moyo wako umwabudu Bwana. Wacha moyo wako umsifu Bwana. Wacha moyo wako usujudu mbele za Baba. Wacha moyo wako umshangilie Bwana. Wacha moyo wako umtukuze Bwana. Wacha moyo wako utetemeke mbele za Bwana. Jiachie tu. Jiachie tu. Moyo tu. Moyo tu. Moyo tu. Moyo tu. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Amekuja kukutana na huo moyo. Hana haja na sura za nje. Hana haja na sura zetu za nje. Ana haja na huo moyo. Ukiwa hivyo hivyo ulimwengu wa roho, kabidhi moyo wako kwa Baba. Ukabidhi moyo wako kwa Baba. Hivyo hivyo uambatanishe naye, ukabidhi kwake. Hiyo ni ibada, hiyo ni ibada. Uachie moyo wako kwake. Ndiyo. Ndiyo. Uachie moyo. Kuna mabadilishano, ubadilishe. Uachie moyo. Uachie moyo. Uachie moyo wako. Uachie moyo wako. Uachie moyo wako. Au uchukue leo. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Sisi ni mali yako. Sisi ni mali yako. Sisi ni mali yako. Ni dhabihu rabashete keria bosa kati. Shekentorobosh. Jilikantobos. Hakuna mwivi atakayeiba kinachopandwa ndani ya huo moyo. Jiachie kwa Bwana. Hakuna atakayeiba chochote. Hakuna atakayebadilisha kusudi la Mungu ndani ya moyo wako. Makandoroboshaka yenderemosaka yende ribo. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ni lazima nitoke na jawabu langu kwenye kiti cha enzi. Raba yande jelebeske dia hande. Achia tu moyo. Achia tu moyo. Achia tu moyo wako. Achia tu. Achia tu moyo wako. Mtarabosh. Endelea kuachia moyo wako. Kuna watu Mungu anashughulika nao kabla hajazungumza nao. Endelea kuachia moyo wako. Kuna watu wachache ni maalum sana katikati yetu ambao Mungu huwa anashuka na anataka kuwabadilisha. Jiachie. Jiachie kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Inama kwa Bwana. Inama kwa Bwana. Inama, inamisha mgongo wako kwa Bwana. Inama, mwambie mtakatifu ninakuabudu. Mwambie mtakatifu ninakuabudu. Endelea kuinama. Mwambie mtakatifu ninakuabudu. Mtakatifu ninakuabudu. Mtakatifu ninakuabudu. Nyanyua tena, nyanyuka, sema mtakatifu ninakuabudu. Mtakatifu ninakuabudu. Inama tena, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Rabashenderebeseterebe Nyanyuka tena kwa Yesu. Ratamando. Tunamuinamia mfalme wa wafalme, tunamuinamia Bwana wa mabwana. Rependerebe, shuka tena chini, inama kwa Bwana, inama kwa Bwana. Ramandere mosiki, inuka kwa Bwana, inuka kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu sasa, tulia kimya kabisa, moyo wako msifu Bwana. Tunaunganishwa na mbingu, tunaunganishwa na mbingu. Makasatoroboshata. Namsikia tu Mungu ananiambia ni kiti changu cha enzi kitahudumu. Jiachie, jiachie. Jiachie. Shelele, selele, sawa. Ndio, jiachieni kwa Bwana. Ndio, jiachieni kwa Bwana. Jiachieni kwa Bwana. Hicho ni kiti cha enzi kinawatakasa. Jiachieni. Makahandereboshata. Handaramashandarabasiki. Renderemeshekeremoyanta. Randaramashenderemosikirianda. Osokoroboshaka. Yenderemosikiria manta. Hallelujah. Hallelujah. Oshiabala ziontoria. Shontoromosaika. Kandarabashata. Handerebosekeria maika sontika bayanto. Jirihisikiria sako. Makandaramasikirianda. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie. Jiachie kwa Bwana. Ni roho ndio iimbe leo.
Jinsi
Waimbaji ndio watakaoimba. Wewe nyanyua mikono yako juu.
ulivyo
Roho yangu,
roho yangu na ikuimbie.
na ikuimbie. Hallelujah.
Jinsi wewe
Anamasandori baseke.
ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo mkuu.
Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Mwanzo na mwisho, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Elishadai. Ramasata, rapakasatandarabosha, yakantarabashekete, reketetetete, rapakasataboria, yeke, yeke, rapashatarabas, karabashanderebosaka, rapasanderebosh, kandaraboseke. Hallelujah. Karibu ukae. Nakushukuru, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mwambie mwenzako, mtumishi anashukuru kwa ajili yako kwa sababu umekuja. Haleluya. Kichwa chetu cha somo kinazungumza, Mungu alinisemesha hivi. Kwanza kabla sijakwambia kitu tunaenda kujifunza, kuna kitu Mungu alinisemesha. Akaniambia katika mwaka huu, akaniambia mimi ni Mungu wa maagano na ninatembea na agano langu na yule aliye na agano na mimi, na ninaliangalia sana agano langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ndio kichwa cha somo. Mungu wa maagano na anatembea Akiliangalia agano lake ndani ya mtu mwenye hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa maagano na anatembea na watu walio na agano lake, sio watu, mtu. Unajua Mungu hatembei na watu, Mungu anatembea na mtu. Mmenisikia? Mungu hatembei na nani? Na watu. Mungu anatembea na nani? Na mtu. Na mtu na mtu ndio wanafanya watu, lakini Mungu anaangaliaga mtu. Na Mungu anatafutaga nani? Mtu. Na Mungu analituma neno lake kwa nani? Kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni wewe. Usiseme sisi, sema ni mimi. Amen. Usiseme ni sisi, sema ni mimi. Kwa hicho ndio kichwa cha somo. Mungu ni Mungu wa maagano na anatembea na mtu katika agano. Katika mwaka huu Mungu atatembea sana katika agano lake na mtu mwenye agano la Mungu. Agano ni mapatano kati ya watu wawili, si ni sawa? Mmenielewa? Agano. Kwa hiyo ni lazima uwe na agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agano na nani? Na Mungu. Na siku zote Mungu anatangulia kusema jambo fulani. Pale mtu anapotii, Mungu ndiye anapofanya naye agano. Hata kama alikusemesha jambo kubwa kiasi gani, unapoonyesha moyo wa utii, mnapoonyesha kutii, mtu anapoonyesha kutii, ndipo Mungu anaingia kazini na kufunga naye agano. Mungu ndo anaingia kazini na kufunga naye nini? Kuna watu wengi sana wanaombaga mambo yao yatimie mbele za Bwana. Kuna vitu vya kuomba wapendwa, na kuna vitu ambavyo hatupaswi kuomba, tunapaswa kutenda na vinatimia. Kwa mfano, Mungu anakuambia ukitii utakula mema ya nchi. Huna haja ya kufunga na kuomba ili hicho kitu kitokee. Unachopaswa kufanya ni kutii ili mema ya nchi yafanye nini? Yaweze kuja. Umenisikia? Wangapi wanafunga kwa ajili ya mema ya nchi? Wangapi wanafunga kwa ajili ya mema ya nchi? Umeona? Kumbe mema ya nchi sio unayafungia, unatii tu, alafu mema ya nchi unafanya nini? Unapewa. Umenisikia? Siku moja nikiwa kwenye maombi, unajua nilipita pembamba sana, nikashikwa na hasira, nikamwambia Mungu, sintakaa nifunge nikuombe hela mimi. Nilimwambia kabisa hivyo kabisa. Nikamwambia sintakaa nifunge na sijawahi kufunga. Nikaomba hata siku moja. Na sio kwamba sipiti pagumu, napitaga mpaka. Na lakini nikamwambia mimi sintakaa nifunge nikuombe hela. Kwa nini nifunge nikuombe hela? Wakati umeniambia nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Kwa nini nifunge nikuombe hela? Mimi nafanya mapenzi yako, alafu hayo mapenzi yatavuta baraka zako. Umenisikia? Nilimwambia Mungu sintakaa nifunge, nitafunga kwa wagonjwa hata nisiowajua. Na ndicho nilichokuwa nafanya. Nitafunga kwa matatizo ya watu mbalimbali. Nitafunga kwa kile anachonisemesha. Lakini nilimwambia rasmi, Yesu sifungi ili unipe pesa. Nitafunga kwa mapenzi yako. Muulize mwenzako umeshafunga mara ngapi kavu ili Mungu akubariki? Amesemaje? Mwanzo 12. Ukishajua kweli, wapendwa, unatembea kwa ulaini sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kweli unatembea kwa nini? Tuna haki zote za kubarikiwa. Amen. Hasa leo naongea na watu wenye agano na Mungu na wanaobarikiwa ndani ya agano. Hakuna baraka nje ya agano la Mungu. Baraka zote ziko ndani ya nini? Ya agano. Haleluya. Hebu tuanze Mwanzo 12, tuanzie hapo. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Nitasoma. Umefika Mwanzo 12, iko mwanzo kabisa. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote wa dunia za dunia watabarikiwa. Roho Mtakatifu, karibu, wewe ni mwalimu mwema. Karibu useme yaliyo ndani ya moyo wa Baba na udhihirishe kile Baba anataka kutenda katikati yetu, katika jina la Yesu. Amen. Si umeona Mungu amemwambia tu Abraham, toka. Toka katika nyumba ya nani? Ya baba yako. Toka wewe. Alafu Abrahamu wakati anaambiwa, Mungu hakumwambia kingine chochote, amemwambia wewe toka tu, alafu utafanya nini? Utabarikiwa wewe. Na kupitia wewe Abrahamu utabarikiwa, uzao wako watafanya nini? Watabarikiwa.
Hapa Mungu alikuwa hajafunga agano lolote na Abrahamu. Alimsemesha tu Abrahamu, akamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako huko kwenye Uru ya Wakaldayo. Nataka utoke huko ulipo ili nifanye agano na wewe. Siwezi kufanya agano na wewe ukiwa chini ya nyumba ya baba yako ambayo wanaabudu miungu mingine. Mimi ni Mungu mtakatifu sana. Agano la Mungu ni takatifu sana. Napenda kufuatilia Biblia zingine. Nilisoma kwenye Biblia nyingine. Sasa hapa nitakusomea tu nilikopi. Akamwambia, now the Lord said to Abraham, go for yourself for your own advantage. Umenisikia? Go for yourself for your own advantage. Umenisikia? Kwa hiyo na wewe Mungu anakutaka peke yako kwa faida yako binafsi, sio faida ya mtu mwingine. Ndio maana nikakwambia Mungu hatembei na watu, anatembea na mtu. Na unavyokuja hapa hauna faida ya mtu mwingine, ni faida yako binafsi. Ukicheza unachezea baraka zako binafsi. Ukiharibu unaharibu baraka zako binafsi. Ukitengeneza unatengeneza baraka zako binafsi. Tena zinakuwa na za uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. So unaona Mungu hapa alimsemesha Abrahamu akamwambia toka. Na Abrahamu akatii akatoka. Mungu akamwambia atoke, akamwambia nitakubariki. Lakini zile baraka, wakati Mungu anamwambia zile baraka zilikuwa ni roho, bado hazijafanyika nini? Mwili. Yeye alimwambia tu nitakubariki. Na kitabu cha Waefeso 1:3 anasemaje? Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anayetubariki kwa baraka zote za rohoni. Ina maana hakuna mtu ambaye hajabarikiwa, lakini baraka zote ziko wapi? Rohoni. Umenisikia? Ni namna tu ya kuhamisha zile baraka kutoka rohoni kuingia mwilini. Ndio maana nikakwambia mimi sifungi ili anibariki, nitafanya mapenzi yake ili Roho Mtakatifu achomoe baraka zake aniletee huku. Mmenielewa? Kwamba kuna vitu vingine hatupaswi hata kupigana ngumi. Umenisikia? Kuna vitu vingine hatupaswi hata kuchinja, kukata. Sisi tunafanya Mungu anachokuelekeza. Mmenisikia? Unafanya kile kitu Mungu anafanya nini? Anakuelekeza. Unayaishi mapenzi yake, vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Abrahamu alivyoambiwa atoke, yeye Ibrahimu akatoka. Hebu nenda kwenye kitabu cha Mwanzo 15. Nataka nikupeleke kwa haraka kidogo, alafu tunafika kwenye eneo ambalo Mungu amelikusudia. Sitaki kukuanzisha, unajua sio wote wasoma Biblia. Mwanzo 15. Yaani hapa Mungu alifanya agano na Abraham, lakini lilikuwa sio la hivyo. Unakubali nikusomee haraka? Amen. Nasoma, sikiliza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Naipenda hii. Amen. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu? Ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye Bwana akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka mitatu na mbuzi mke wa miaka mitatu na kondoo mume wa miaka mitatu na huwa na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekeza mwenzake, ila ndege ya kuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito uliomshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ilimwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi hii isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa, ikawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge ukawaka unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile hapa Mungu anaanza kufanya agano na Abrahamu, lakini hili agano alianza kufanya naye agano kwa ajili ya kizazi chake. Si umeliona vizuri sana? Lakini lilikuwa halijatimia.
Kwa kile tu kidogo Mungu amemsemesha, akamwambia sasa nafanya agano na wewe, toka nje, zihesabu hizi nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mungu anapokusemesha ana uhakika neno lake ni amina na kweli. Abrahamu wakati Mungu anamwambia toka, alianza kupata wasiwasi. Hivi ninaenda nchi ya mbali, sina mtoto, nani atakaye nirithi? Kwani akikaa kwao kwenye miungu ndo angezaa? Umeona? Kwani angekaa kwao angezaa? Mungu alimkusudia atoke. Kule ndio kulikuwa kuna baraka zake. Kule ndio angeweza kupata yule mtoto Isaka. Kule ndio kulikuwa kuna wingu lake la baraka, lakini sio kwenye nyumba ya baba yake. Ndio maana anatoka, lakini nafsi yake inaonyesha bado imeinama. Hivi ninaendaje na sina atakaye nirithi? Nakwambia wakati Mungu amekusemesha, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, wewe litazame neno la Bwana. Wewe angalia ukuu wa Bwana, wewe angalia nguvu ya Bwana, wewe ujue atatendaje, ni shauri yake. Yeye anasema ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno ambalo linamshinda. Ameumba kila kitu na sisi tuko katika vitanga vya mkono wake. Akikwambia toka, wewe toka, nenda. Sikiliza neno lake, tii neno lake, tembea chini ya maagizo yake. Yeye anajua atakavyoifanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana akamwambia Abraham, nitakupa, lakini sio huyu Eliezeri Mdamaski, nitakupa mtoto atakayetoka katika viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Twende Mwanzo 17, napapenda hapo.